Tayari mnaona hapo kwenye TV kuna mmoja kati ya waliobaki kwenye kifusi ameshaokolewa na anabebwa kwenye kuelekea kwenye ambulance kwa ajili ya kupelekwa hospitali. Huwezi kuivuta kidogo? Kwa ajili ya kupelekwa hospitali. Na zoezi la uokoaji bado linaendelea hapa Kariakoo, na mnaona mmoja kati ya majeruhi ambaye amepitishwa hapo kwenye TV na waokoaji akiwa anapelekwa kwenye ambulance kwa ajili ya kupelekwa hospitali. Kinachoendelea hapa Kariakoo ni zoezi zima la uokoaji, na tayari baadhi ya ndugu zetu wameshaokolewa, na kinachoendelea sasa hivi ni tayari mmoja kati ya mwenzetu ambaye alibaki ameshatolewa na anapelekwa kwenye ambulance kwa ajili ya kupelekwa hospitali. Kikubwa ni kuendelea kuwaombea ambao wamebaki ili waweze kupata msaada na kuokolewa kwa haraka. Mariam Suleiman anasema, Mungu tunakuomba kwa uwezo wako wajalie wote watoke salama. Bado tunaona nguvu kazi zikiendelea, tunaona waokoaji wakiwa wamebeba oksijeni hizo wakiwa wanapeleka katika eneo la tukio kwa ajili ya wenzetu ambao bado hawajaokolewa. Tunaona mitungi ya oksijeni ikiwa inapita hapo kuelekea eneo ambalo ndugu zetu bado wamekwama, ili waweze kupata msaada wa oksijeni. Lakini bado tunaendelea kuwaona waokoaji wakiendelea kufanya kazi yao kwa ukaribu na kwa uweledi zaidi kwa ajili ya kuwasaidia ambao bado wamekwama. Tunaona ambulance hii hapo inaondoka na kumpeleka hospitali ambaye katoka kuokolewa sasa hivi kwenye kifusi. Bado sisi tunaendelea kukupa update kwa yanayoendelea hapa Kariakoo. Tunaona jopo la waokoaji wakiwa eneo la tukio. Tunaona tena mwingine mwenzetu huyu hapo akiwa ametolewa katika eneo ambalo walikuwa wamefukiwa na anapelekwa kwenye ambulance. Bado uokoaji unaendelea vizuri sana hapa katika eneo la tukio hapa Kariakoo. Na kama ndio unafungua TV yako ya Global TV pamoja na Jambo TV, yanayoendelea hapa Kariakoo ni zoezi zima la uokoaji wa wale ndugu zetu ambao bado walikuwa hawajafanikiwa kutoka kwenye kifusi. Na tukio hili lilitokea jana asubuhi maeneo ya Kariakoo baada ya ghorofa kuporomoka, na waokoaji wamefanya zoezi hili la kuokoa ndugu zetu jana siku mzima, usiku mzima, na mpaka sasa hivi bado wakiendelea kuokoa na kuwapa zile huduma za karibu wale ndugu zetu ambao bado wamebaki kwenye kifusi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.